Hi guys, how are you doing? I hope mko fine, mko fiti, mko vizuri. On our side, we are still growing and we are happy. So guys, welcome to our YouTube channel. My name is Miracle.
And I'm Charles.
I'm Joe.
Guys, welcome to this channel.
Mbona uongeangi hivyo kwa nini?
Kwa?
In real?
Si, natafuta mtu. Natafuta mtu.
Hapa.
What's up, guys? How you doing?
Mimi Mi ni mnyama.
How you feeling, guys?
Ngoja, mi ni mnyama.
Your actions can tell.
Mi ni mnyama.
Hebu niachilie basi.
Hebu apologize.
I'm sorry. Lakini si unaona tu actions zako. Guys, welcome to this YouTube channel. My name is Charles and I'm a future dad. And yeah, that's it. So today's video is about
Hata hujakaribisha newcomers.
Newcomers. If you're new here, guys, if you're new here, please karibu. Oh, no. Mtu anaimianga please. Okay, if you're new here, welcome, karibu sana. Tunakubali wageni kabisa. Na tunakukaribisha huku. So guys, I'm seated here. Nimeitwa sahi sahi nikaambiwa, babe, kuja tufanye video gani? Ah, hii. Within 4 seconds ndio hiyo tukaanza sahi, guys. So ameniambia tufanye. Inaitwaje?
Ni kama ujui.
Si iseme.
Si unajua yenye watu wanaitisha. So guys, tumeona nini yenu ya tuambie venye first trimester inakuanga. First trimester kwa wenye hawaelewi, wenye hawajawahi pata mimba. Sasa hii mimi ni
Relax. You gotta relax. You are not you are not at a point you're telling people Advice.
Sasa hii mimi Professional.
Nah.
Professional pregnancy carrier. First trimester ni the hardest. I think the hardest, ndio? The hardest part in pregnancy. The hardest. Sijui venye naweza iput, but it's the hardest. I think from first month to third month. So kuna wenye walisema, "Oh, Miracle, tuambie." Wengine mko inbox, tuambie first trimester yako, tunakuwa tunasikianga ni mbaya, tunasikianga wengine wanaenda wanawekwa maji, tunasikianga wengine wanaongezwa damu, tunasikianga wengine wanapewa bed rest.
Fanya nini?
But here it was very different. Guess. Guess what? God's favorite. But anyway, sitajiita hivyo because pia niliteseka kidogo. Guys, kutoka tujue tuko na ball, I think ilichukua kitu kama some 2 weeks ndio nikaanza kusikia we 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 hizo masign nini nini. So on my side, first month nilikuwa tu vizuri, nilikuwa tu normal, but second month, was it second ama third?
Aki siwezi kumbuka, but there is kuna small video yenye tulirecord ukiwa one month, eh?
I think
The video ukiwa one month, I think.
Ilikuwa one ama two? Hiyo video ilikuwa ya 2 months.
Ni two? Oh, yeah. Si, maybe.
Yeah, hapo second month hapo ndio nikaanza kutapika tapika hivi, but ni ile tu once once. Mostly nikisikia njaa ama nikishiba sana.
Imagine guys, ushaiona like you're expecting, alafu mi nilikuwa na ngoja akuwe ni mtu anakula, unaona kukula ile kukula kukula, useme huyo anakula ya watu wawili, hata ya mtu mmoja hakuwa anakula.
Mi hata first trimester sikukula, I lost a lot of weight. By the way, sikuwa na appetite. Nilikuwa nasikia tu kila kitu inaonja vibaya. Kila kitu ilikuwa inaonja funny, like I was not eating.
Karibu tudhani ni kwashiorkor.
By then nilipoteza kilo mingi sana first trimester. Sikuwa nakula, nilikuwa naona tu food hivi narudisha na nini vijiko mbili na shiba.
Unaona?
Hiyo ilikuwa inanishinda sana. Unakosaje kukula na uko na mtu ndani yako?
Sasa babe alikuwa ananiforce nikule.
Nilikuwa naona ikiwa it's not normal.
Babe alikuwa ananiforce nikule, so
I didn't say kama normal.
na si eti kuna kitu natamani nikule, no, like hakuna any food yenye natamani, niko tu mpaka nika lose weight, nilikuwa nakaa, shingo ilikuwa imerefuka.
She used to puke sana and sasa unaona I used to feel mi mwenyewe kama do you see when you puke hivi alafu ulikuwa na njaa hujashiba na kunakuwa na uchungu kwa tumbo hivi, si unaona hapa hivi. So nilikuwa nafikiria yes ako na hiyo uchungu, hiyo huyu uchungu inampata. Namwambia akule, akule. Vijiko mbili tatu. Urgh, urgh. Washroom ilikuwa yake.
But at least sikutapika ile sana.
Washroom ilikuwa favorite. Ayo ulikuwa utapika, umetapika.
But si ile sana.
Kama hiyo si sana but watu wanatapikanga basi. Kama yako si sana.
Wanatapikanga, unajua kuna wenye wanatapikanga every day. Every day. Mi yangu haikuwa ya every day.
So after hiyo kutapika sikuona kitu ingine bigi.
Iko kwanza bigi sana. Na najua unaijua.
Kitu gani? Kitu gani bigi?
Sema tu.
Ulikuwa una nini tu, unatapika sana huku unakula, hiyo kupoteza weight, naona tu hata haga imeisha, hakuna shit.
Nini gani?
Oh, sorry for that word.
Kwani saa hii iko, saa hii pia ni kulata.
So and what else? What am I not? Nini ingine?
Sisi tulikuwa aje?
Wewe na?
Mimi na wewe.
Oh guys, alafu ashainiamsha usiku. Acha niwaambie guys, by the way. Ashainiamsha usiku akaniambia akaanza kukasirika tu. Ashainiamsha usiku akaanza kukasirika. Na saa before aniamshe that usiku sasa alikuwa hatukuwa poa kwa hii nyumba. Hatukuwa poa kabisa. Tulikuwa
Unajua hiyo time karibu tumalize almost one month.
hatukuwa poa. Hatukuwa fiti guys, acha niwaambie.
Guys, we used to fight a lot.
Ndio sasa tukuje ati kureveal. Hata kureveal ilikuja baadaye.
Baadaye sana, hata sana.
So but sasa I think ni life tu. Tulikuwa tunakosana by the way, that's part.
Guy, tulikuwa tunakosana sana.
Like kuna hiyo kukosana kawaida, like the some minor minor issues. But sasa hii ni mingi, the minor issues zimekuwa mingi.
Tukisolve hii, kesho tunajipata kwa ingine.
So
Tukisolve hii, next week tunajipata kwa ingine. Tukifanya hii, guy. Mpaka hata mi nilikuwa najua tu, we mi naachwa tu na hii mimba juu sasa.
ilikuwa Ilikuwa mbaya.
So mimi I don't know kuna venye nilikuwa na expect a behave ama yeye kuna venye alikuwa na expect ni behave, because sikuelewa ni nini ilikuwa inatukosanisha sana hivyo, because hatujawahi kosana sana hivyo, like in our dating hatujawahi kosana sana hivyo kama hii season. Karibu almost one month. Guys, if I'm telling you, nikisema kukosana, hiyo nayo tulifanya.
Hiyo actually hiyo ndio ilikuwa mbaya. Hiyo tuseme tu the whole of this pregnancy. Hiyo ndio ilikuwa mbaya.
Hiyo ndio ilikuwa ina nini?
Hiyo ndio the worst thing ime happen na this pregnancy.
I don't think kama watu wengine wanakuanga hivyo ama ni sisi tulia. I don't know guys, but tulikuwa tunakosana sana.
But ilipita.
So another thing, I was very very tired. Ushaiamka alafu hujafanya kitu but you are already tired.
She used to sleep kila wakati. Nikikuja kumwamsha ama kumwongelesha tunakosana.
Guys, nilikuwa nalala. Kai.
Kulala nayo umelala.
But sahi at least, si ndio?
Ai, sahi sioni kitu bigi, ni kuchoka tu.
Ni kuchoka tu, but hii nilikuwa nalala like nikiamka nalala tena. Na saa hiyo nimechoka na sijafanya kitu, hata vyombo sijaosha.
He used to help me. Alikuwa ananipikia, anaosha vyombo, anaosha nyumba. Sasa mimi nashindwa, si huyu mtu atadhani nimekuwa lazy like. Ah, then narudi nasema anyway, si kujifanya. Juu hata nikiosha vyombo nasikia ni kama nimelima. Unaona? So nilikuwa nalala tu, nikiamka nalala, nikiamka nalala. Kajua hii kitu hii itaniharibia mahali. But uzuri kalikuwa patient.
So,
Mpaka sasa ni venye tu 3 months ziliisha hivi. Sijui nguvu ilitoka wapi. Nikaanza kurudi tu normal. Nikakuwa tu yani saa hiyo niko sawa, I feel more energized, I feel, but bado still kuchoka iko. But si kama ile ya first trimester. Kukojoa sana pia, like unaenda unatoa tu susu tudogo. Kila saa uko kwa choo, kila saa uko kwa choo.
Hiyo washroom uliitumia.
Kila saa. Mimi sijui huyu mtoto anakuanga amekushikilia hiyo. Guys, pregnancy yangu haijakuwa like ile ya kukua tu dramatic, like si dramatic. Acha niache kutumia word.
Like haijasumbua. So that was the first trimester.
Haijasumbua sana.
So the second one, so the second trimester, mambo ilikuwanga tu fiti. Unajua this imekuwa tu so smooth. Imekuwa tu so smooth. Like hakuna kitu, hakuna kitu naweza mention ati hii like ilikuwa mbaya ama something.
Ikakuwa better zaidi.
Unaona sasa?
I think nilirudi the real me sasa.
Sasa ikaendelea tu poa, tukakaa sasa. Tukakaa second, see, I have nothing ya second trimester ati unaweza sema imekuwa ni mbaya. Unaona guys?
Hatukuwa tunakosana.
Yeah, kila kitu ilikuwa poa.
By the way, tulikaa chini tukaongea.
Na kona nguvu basi. Kona nguvu because alikuwa anapika hadi anapika, anaosha, ana hey.
Nguvu kwa nyumba. Sasa nini yangu ilirudi, nguvu yangu ilirudi.
Hey.
So nikifanya kufanya vitu normal, like normal tu.
Yeah.
Si hata saa hii napika kwani?
But hiyo first trimester, I think in case niko na video naweza waonyesha, naweza waonyesha. Hiyo ndio ilikuwanga tricks.
My baby.
And this pregnancy has been so smooth. Imekuwa fiti. I really pray that iishe hivyo and until delivery.
Yeah, because I was afraid, babe, ati kuna hizo kuongezwa, kwenda kulazwa hospitali, kuongezwa maji, but mi sikuona ikinihappenia. Alafu pia zingine kuna hii kitu inaitwa blood group.
Ni God manze.
Blood group, si ndio? Yako kai.
She was worried. She never knew about the rhesus factor, so she was a little worried now. And
Kama uko O negative, eh? Anza kutafuta pesa.
but
Anza kutafuta do because hiyo kitu inasumbua.
unaona the kama hiyo nini inakuanga so, inakuanga rare, haikuangi so nini, haikuangi so often ku happen. As in sio rahisi, ni rare tu. So unapatanga tu watu wamepatana. Unaona hata kama hujai check nini rhesus yako, unapatanga tu mmeendana tu. Like ni rare, though sisemi haiko, but ni rare. Mkose kunini. Unaona?
Sijawahi jua hiyo. But mi nilijua tu O negative. Watu wako na O negative mimba yao inasumbuanga. You have to pay a lot of money to maintain the pregnancy. Yeah.
So that was our first trimester. It was the smoothest. Not smooth. The second one was the smoothest.
It was at least.
Second one, kila kitu ilirudi kawaida. At least nilikuwa nakata siku tatu, hata nasahau kama she's pregnant.
Juu bado hata haijatokea.
Hata So guys, by that acheni tuambie. Unaona sasa ndio itokee, ndio sasa ikue like this is ndio hii ball.
Nimekaa
Ilikaa. Nilikuwa najiuliza, ai, kwani ni kadogo aje?
mpaka ananiambia tuende clinic tukajue ni nini mbaya.
Kanakaa aje? So but we were patient too until just one day.
Tukaamka tu and then ai, una realize nguo hazikutoshi.
Imagine.
Ndo hizo ball, ndo hiyo hata ukivaa.
Kama hii nilikuwa napenda hii. Sasa siku moja ukaniambia ati nivae ile jumpsuit yangu twende tukabuy supper. Kuvaa tumbo ndio hiyo imetokea.
But by that
Ukaniambia hapana, toa hiyo, bado hatuja announce, toa hiyo.
So nikaanza kurealize sasa, unaona sasa dress zenye anavalia sahi alikuwa anavalia hata akiwa 5 months huko. Alikuwa anavaa boli onekani. Like imejificha kabisa kabisa.
Hakuna kitu.
Haionekani kabisa.
Mpaka nilikuwa nakatiwa kwa barabara.
So until sasa hiyo time, I don't want to be specific with the month, but niliamka tu siku moja tukapata suddenly ball ndo hii imetokea.
Hata sahi. Ouch.
And that's when sasa ndio ikanihit, aya, kuna ball.
Kuna ball. Kumbe ni ukweli.
Amka siku moja unapata mtu ako na ball. Karibu umuulize wewe ulitoa ball wapi?
Ulitoa ball wapi? Ni kama huku mwaga.
Kaa vizuri.
Tunapumzika kidogo.
So guys, hatuna much to tell about the second trimester. We are still on this journey.
Yeah.
Bado tutakuja kuambia our last trimester venye imekuwa. But that was it. Don't have much. Don't have much to say. And thank you guys for being here, by the way. Thank you for everything.
Waambie wa comment the next video they wanna see.
Yes, just tell us what next video you want to see. Just tell us. That's it. Peace.